Tabora. Wananchi wa Tabora, ninakufahamisheni vizuri mpate kuelewa. Hapa mko katika tukio la Yanga Afrika, mnakula supu kama wanavyosema viongozi, mtakula pilau hapa, lakini misingi inayofuata mingine, lazima mwanachama wa Yanga mpenzi, inahitajika ujitahidi uchukue kadi ya Yanga Afrika. Ukichukua kadi ya Yanga Afrika, ina maana ndio unainua timu yako ya Yanga. Misingi mizito, kwa sababu wananchi ndio wanaichangia mchango mkubwa katika klabu yao kuendeleza maendeleo ya klabu. Wachezaji wanahitajika kuongezwa dirisha kubwa. Muelewe nyinyi, mchango wenu unathaminika sana. Leo mko hapa katika uwanja wa tukio wamelipanga viongozi wenu wa Tabora, walivyo na kuelezeni wanachama wa Tabora, wapenzi wa Tabora, mjitokeze kwa wingi kuchukua kadi. Kadi ndio uhai wa klabu. Shilingi 29,000 sio ndogo. Kama wewe unachukua kadi shilingi 29,000 unaichangia klabu yako, kadi shilingi 5,000, mwaka mzima shilingi 24,000, ushalipa fee ya miezi 12. Kwa hivyo jitahidini sana kujisajili kuwa mwanachama. Kama ulikuwa na kadi, lipia kadi yako shilingi 24,000. Hiyo ndio klabu Yanga Afrika. Hakuna tena klabu nyingine kama inayofuatia katika Afrika hii ya Tanzania au nchi zingine za Tanzania. Nasema sisi ndio tunaanza katika misingi yetu mikuu katika mipango ya kuinua klabu hii. Hii mipango msiione midogo. Hii mipango yetu sisi ni wana Yanga. Wana Yanga, hii ndio mipango yao walioiplani kuinua klabu yao. Si hatuna shida kama Makolo. Makolo kazi yao ujanja ujanja tu, hawana mpango wote wa kuendeleza klabu yao. Wao wanamtegemea huyo huyo mume wao Mo, ndio anamtegemea Mo. Akisema no no, sisi tumewekeza katika akaunti yetu hela za kutosha. Mjitahidi kujitokeza kuchukua kadi, wananchi wa Tabora. Mimi ninasema hapa sijafika Tabora hata siku moja, lakini kwa dabi hii nimefika Tabora kuangalia mfumo wa Tabora, wanachama wako vipi, wanachama watachangia klabu yao, na kesho kutwa tunasema dabi nzito. Wao wanaifanyia, walitupiga kule Dar es Salaam, na sisi tunataka tuangalie hapa, wao tuangalie watafanya nini. Sisi tunataka tuwamalize kabisa, ndio tunachokisema. Hatuwezi kuwaachilia kwa sababu walikuja na kiburi Dar es Salaam, wakatupa majina mengi Makolo. Sasa sisi tunataka tuwaonyeshe kama sisi tumekuja kikazi kuchukua pointi 3, lazima tupate pointi 3. Nakwambieni wana Yanga, iorodhesheni mchukue kadi. Hayo ndio yangu. Mimi kama mimi Mpili sijafika huku, na mimi leo ndio nimefika. Nasema na kuhamasisheni mchukue kadi wana Yanga kwa utulivu, bila tatizo yoyote. Unapiga kadi picha pale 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 unapata kadi yako, sio kadi kesho kesho kutwa. Hapo hapo unapiga picha, unaandika majina watatu na namba yako ya simu, pale pale unapata kadi yako. Hili jambo mlielewe, sisi hatufanyi jambo la kubahatisha. Sisi tukifanya jambo limenyoka. Wananchi wa Tabora, jitahidini sana kujitokeza kuchukua kadi. Hayo ndio yangu Nze Mpili, na mimi nasema tumerejea Tabora, sijaja hata siku moja, lakini kwa dabi lazima nilisema nifike ili kuangalia dabi yangu inaendelea vipi na wanachama wa Tabora. Asanteni sana.